Siha na Lishe na Adano Sharawe.
Karibu msikilizaji kwenye makala yetu ya siku ya leo. Tunaangazia vyakula unavyohitaji kuimarisha kinga yako mwilini kukabiliana na virusi vya korona. Virusi vya korona, yaani COVID-19, vimefanya uharibifu katika kila sekta ya maisha yetu duniani, kuanzia China, Marekani, bara Asia hadi Afrika. Huku tukikabiliana na changamoto hii mpya, ni muhimu kutathmini na kutumia kila kifaa tulichonacho ili kupunguza maambukizi, vifo na mateso ya mlipuko huu. Kutokaribiana, kuosha mikono na kujitenga kunaweza kupunguza maambukizi. Lakini je, chakula na lishe bora kinaweza kuwa na jukumu gani katika mlipuko huu?
Siha na Lishe.
Tunaamini kwamba kuna njia tatu muhimu za utaratibu maalumu wa chakula ambazo zinaweza kukabiliana na tatizo hili la kiafya. Virutubishi. Kwanza, ulaji wa kiwango cha juu cha virutubishi fulani huimarisha mfumo wa kinga, huku ulaji wa kiwango cha chini ukidhoofisha kinga na kuvutia maradhi ya maambukizi. Kinga imara mwilini inaweza kusaidia kukabiliana na virusi na pia inaweza kuwasaidia baadhi ya wagonjwa kupona kwa haraka.
Siha na Lishe.
Virutubisho vinavyoweza kuimarisha kinga ya mwilini ni kama vile madini ya zinc, selenium, iron na vitamin A, C, D, E, B6, mbali na vyakula kama vile goji berry, brokoli, chai ya kijani na manjano. Mboga na matunda kama vile maembe, mananasi na tufa ni muhimu katika kuimarisha kinga dhidi ya magonjwa ya milipuko. Baadhi ya madaktari wanasema kwamba matunda kama vile machungwa yana vitamini C nyingi ambayo ina uwezo wa kukabiliana na magonjwa. Baadhi ya virutubishi hivi vinasaidia kuzuia uvimbe kupita kiasi na uharibifu wa tishu unaosababishwa na virusi hivyo ambao unaweza kusababisha majeraha ya mapafu na hata kifo.
Siha na Lishe.
Ni mapema mno kujua ni mchanganyiko gani wa virutubisho ndio bora kukabiliana na COVID-19, lakini tunajua kwamba baadhi ya virutubisho hivyo vimeonyesha kukabiliana na homa ya kawaida na magonjwa mengine ya mapafu. Huku mikahawa mingi ikiwa imefungwa, chukua fursa hii kula vyakula vyenye afya nyumbani kama vile machungwa, matunda, brokoli, mboga ya mchicha, uyoga, pilipili nyekundu, viazi vitamu, samaki, maharagwe, siagi, manjano na chai. Vyakula hivi vinaweza kuwa muhimu kwa watu wazima ambao hula kiwango kidogo cha vyakula hivi na ambao wako hatarini zaidi kuambukizwa maradhi ya COVID-19.
Siha na Lishe.
Uzoefu kutokana na milipuko mingine ya magonjwa ya maambukizi unaonyesha wazi kwamba watu wanaokula lishe duni wako hatarini zaidi kuambukizwa virusi hivi. Pia wanaweza kuwa wagonjwa kwa kipindi kirefu na hata kupoteza maisha yao. Katika mlipuko huu, kuwalisha watu waliopo katika hatari kupata maambukizi haya ni muhimu zaidi.
Siha na Lishe.
Na hatimaye, mbali na umri mkubwa, hatari ya maambukizi ya COVID-19 na vifo iko juu miongoni mwa watu wanaougua magonjwa mengine kama vile yale ya moyo na sukari. Hali hii hudhoofisha uwezo wa moyo kukabiliana na shinikizo la mawazo, huku kisukari kikidhoofisha mfumo wa kinga.
Siha na Lishe.
Kumbuka msikilizaji, afya yako ni muhimu sana. Jali afya yako kwa kuzingatia ulaji bora, hasa wakati huu wa maambukizi ya COVID-19. Kwa heri kwa sasa.
Siha na Lishe na Adano Sharawe.